Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Leo nimekuja kwenye banda la TTCL kuweza kujionea mwenyewe internet zenye spidi ya hali ya juu kabisa ambazo kwetu sisi madaktari wa moyo tutapenda sana kuitumia kwa sababu tunatoa matibabu haya kwa kuhitaji internet zenye spidi kubwa. Na kama mnavyofahamu, serikali yetu imewekeza mitambo mikubwa pale kwenye taasisi yetu, imeweka mitambo ya cath lab, lakini hospitali ya Benjamin Mkapa ina cath lab, lakini kuna ufinyu wa wataalamu. Kwa hiyo wataalamu waliopo wa taasisi ya Jakaya Kikwete wakitumia internet zenye spidi ya juu za TTCL tunaweza tukatoa huduma hata pale Dodoma. Lakini vile vile kama mnavyofahamu, taasisi yetu ya moyo imezidi kupata wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali za nchi mbalimbali, hususan kama vile Malawi, Komoro, Zimbabwe, Mozambiki na nchi nyingi sana, karibu nchi zaidi ya 20 zinakuja sasa hivi kwa kufuata huduma. Wale wagonjwa watakuja kutuona, lakini watarudi kwao. Sio kila siku lazima watumie nauli yao kuja hapa Jakaya Kikwete. Kwa kutumia internet hii yenye spidi kubwa kabisa ambao tukishirikiana na wenzetu wa TTCL, basi tunaweza tukafanya kitu kinachoitwa teleconsultation. Mgonjwa yupo Malawi anaonana na daktari ambaye yuko pale Jakaya Kikwete, na hii tutawezeshwa kwa ambao ushirikiano tunaenda kufanya na wenzetu wa TTCL. Kwa hiyo kuna mambo makubwa ambayo yataenda kufanya, na tumeona kwa kweli kuna wana seva ambazo ni seva kubwa sana ambazo zinaweza zikastore image kubwa. Kama mnavyofahamu mitambo ya cath lab au MRI au CT scan ina picha ambazo zina ujazo mkubwa sana. Kwa hiyo inahitaji hizi servers ni kubwa, na tumeona na wao wana hizo huduma ambazo zinaweza zikastore hizo picha kubwa. Kwa hiyo kwa kweli serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana, na sasa hivi tumeona wameweka nani kwamba mpaka vijijini sasa hivi unaweza ukapata internet. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wanapata shida kuja taasisi ya moyo kuja kumuona daktari wa moyo. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunaweza kutoa huduma hata kwa wananchi wa vijijini kwa sababu tumewezeshwa na hii internet yenye spidi kubwa. Asante sana.
Labda pengine kwa sasa hivi mnatumia internet gani kufanya kutoa huduma hizo za tele nini?
Telemedicine, bado tunatumia TTCL, lakini unakumbuka hapo nyuma spidi ilikuwa sio kubwa, lakini kwa sasa hivi wana spidi ambazo ni kubwa, picha za 3D ni nzuri kabisa.
Yes, tele.
Yani leo nimeongea na mtu yuko kwenye kituo fulani, unaona kabisa kama vile niko naye hapa na hapa. Na hii ni muhimu sana kwa sababu mgonjwa nitakapokuwa nachukua historia yake, napenda nimuone, akiniambia labda ametoka kipele mahali, nakiona kile kipele ni 3D. Kwa hiyo ninaweza kujua kabisa nitamhudumia. Mgonjwa labda ana shida ya kupumua, namuona kabisa kwamba huyu kweli ana shida ya kupumua, nitajua ni dawa gani. Kwa hiyo hii italeta mabadiliko makubwa hapa nchini.
Asante. Mimi naitwa John Ahaya, ni afisa mwandamizi kutoka Shirika la Mawasiliano Tanzania. Napenda niwakaribishe katika banda letu la TTCL. Kikubwa ambacho tumekuja kukionyesha hapa ni intaneti ya kasi ya juu. Kama mnavyojua sisi ni shirika mama na tunatoa mawasiliano ya uhakika. Kwa hiyo kwenye huduma za telemedicine au tiba mtandao, TTCL tunawawezesha kwa kuwapa intaneti yenye kasi kubwa, kwa sababu kupitia intaneti yetu unaweza ukapata spidi kubwa ya aina yoyote, na ndio maana hapa tunaonyesha namna gani ambavyo mtu ambaye yuko mbali katika nchi hii, Dodoma, Mtwara, wapi, unaweza ukawasiliana naye mpaka hapa kama yuko hapa. Kwa hiyo pia kwenye huduma za tiba mtandao internet yetu ina uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba daktari ambaye yuko Dar es Salaam ana uwezo kirahisi kabisa akaweza kumhudumia mgonjwa ambaye yuko Mtwara au yuko Mwanza au yuko eneo lolote lile, na kama yuko pale. Tuna huduma kama ya hologram inaonyesha jinsi gani teknolojia ya hologram inaweza ikafanya kazi. Tuna huduma ya video conference. Hizi zote ni huduma ambazo zinawaunganisha watu ambao wako katika maeneo mbalimbali waweze kuonekana kama wako eneo moja na wakaweza kuweza kuwasiliana kama ni kikao au kama ni kuweza kutoa huduma za afya kuweza kufanyika kirahisi na katika ufanisi wa hali ya juu. Karibuni sana.
Tunapozungumzia kwenye utoaji wa huduma za afya, utofauti ni nini vile ambavyo labda ningempigia daktari simu nikamweleza?
Utofauti ni kwamba kama nilivyowaambia kwamba kupitia intaneti yetu hapa hautampigia daktari. Ukimpigia daktari maana utasikia sauti tu, lakini hapa utaweza kumuona na akaweza kufanya na kuelekeza kama vile uko naye umeenda kumuona pale ofisini. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kwa sababu internet inakupa zaidi ya sauti, inakupa uwezo wa kuweza kumuona katika uhalisia wake.
Spidi na aina ya picha.
Spidi na aina ya picha ni ya ubora wa hali ya juu kama nilivyowaambia kwamba hakuna, kwa sababu spidi ya internet inapimwa kwa urahisi kwa kuona labda picha inavyokatakata, lakini kupitia internet yetu picha haikatikati, unamuona mtu tena katika ubora wake, yani hautaki kuanza kufikiria yule ni nani, lakini unamuona kabisa na unamuona na nguo alizovaa. Kwa hiyo kama nilivyohakikishia kwamba internet ya TTCL ni ya kiwango cha juu, kwa sababu tunapitisha kupitia kwenye fiber, na sasa hivi tuna kampeni kabisa tunaita fiber mlangoni, tunawafikishia watu huduma za fiber mpaka majumbani kwao ili waweze kuona hicho tunachokiongea si kwa kusikia tu, lakini ni katika uhalisia wake.
Hiyo spidi itakuwa ngapi?
Na swala zima la gharama,
Spidi yake Mbps itakuwa ngapi? Kama na hiyo picha
Zaidi ya 1000 Mbps, zaidi ya 1000 Mbps unaweza ukazipata, na hizo zinakuwezesha kabisa kuweza kuongea na mtu na kuwasiliana naye bila changamoto yoyote. Hata hapa tulichoweka hapa sisi ni Gbps 1000 au Mbps 1000. Kwa hiyo inakusaidia kabisa kuweza kuhakikisha kwamba mnaweza kuwasiliana bila changamoto yoyote.
Na mwingine anaweza akaogopa swala la gharama, labda ni kweli, hasa kwa wale ambao unasema sasa hivi mmesema fiber hadi mlangoni.
Mlangoni. Kama nilivyosema, tunasema tunafanya fiber mlangoni. Neno hilo fiber mlangoni tunamaanisha sisi TTCL tunakufikishia miundombinu mpaka pale ulipo, kwenye mlango wako, kwenye nyumba yako au ofisi yako bure. Kwa hiyo haulipi chochote. Wewe utakachotakiwa kuanza kulipia ni ile huduma ya kutumia huduma ya TTCL ambayo gharama zetu ni za chini. Kwa mwezi mzima unapata internet ya bila kikomo, tunasema unlimited internet kwa 55,000 tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni gharama ambazo Mtanzania anaweza kuzipata, kuziafford au kuzimudu kutokana na ubora wa huduma ambao ataipata kutoka TTCL.